Sasa kulingana na vile sasa tumefikia hapo kwa hiyo kesi, nilikaakaa nikaandikia almost regional three letters, namwambia tu mbona Samiri bado ako na pesa zangu mpaka saa hizi. Nikamwambia mbona kesi ime delay hivi na hakuna makosa niko nayo, mbona pesa zangu mtu ako naye mpaka saa hizi? Kuna the third day nikakuja on 26 January nikaletea karatasi ya mwisho sasa, nikaandikia nikamwambia, mimi saa hii mahali nimefika sasa, mimi nimechoka kuongoja pesa zangu ambayo mtu aliobtain, si eti amechukua, alipewa pesa na yeye ndo alisema atapewa pesa, yeye ndo tuliagana na yeye ndo ako interested. Wapi pesa zangu mpaka saa hizi? Saa wapi pesa zangu mpaka saa hizi? Akaniambia okay, huyu regional ashanishika matiti kitambo. Sasa ananiongelesha, akinishika tu matiti ananiongelesha. Akaniambia mimi sijui pesa zako, enda tafuta Samiri Yunis na uende utafute lawyer, usikanyange tena hiyo ofisi. Mi huwa nakuja hata nilikuwa nimesema tu washa tu niende in case kama kuna evidence inaonyesha nimekuja, kwa sababu naenda mbele kama hawaja so mi naenda mbele. Na sasa kuna tena ofisi iko mbele, kuna tena mkubwa hapo. Huyu akishinda kwa polisi, kama huyu ameshindwa mwingine ashindi, kama huyu ameshindwa mwingine ashindi. Nikaenda nikaletea karatasi on 26, akaniambia sasa wewe usikanyange tena hiyo ofisi, uende transfer haraka, na kama uende transfer uone vile utapanishwa. Akaniambia enda kwa Samiri Yunis akupe pesa zako na pesa zako auhusiani na transfer. Mimi nikalia tu nikasema saa kwa nini unasema hivyo na pesa tu imetokeza, hata huwezi soma hata ma statements za watu. Watu wameandika tu Chief Inspector Kimani Moses aliandika vizuri sana statement. Tena the accused person ule mwingine ule anaitwa Mr. Hassan Sheikh aliandika vizuri, alileta pesa. Mimi tena statement ya watu watatu wanne, enda ukasome saa pesa zangu, he is still up but ameagree na ako na pesa. Yeye alikuwa anasema ameenda Monday. Kama yeye alikuwa ameenda Monday nyumbani na mimi nimepata yeye Monday, anadanganya. Na kwa nini Chief Inspector Kimani statement yake amesema on 18 ako county, ako busy kwa county. Sir, Chief Inspector SOT Kimani sir, I thought Chief Inspector Kimani, I thought hawezi andika statement vile iko, lakini Mungu amenisaidia, aliandika exactly what happened. Na napongeza yeye, Mungu akubariki Chief Inspector Kimani mahali huko, umeandika ukweli. Kama tu haikui imekataa kuwa, kwa sababu wakubwa waliingilia. Kama umesema ukweli, chenye walikuwa target, chenye mtu mwenye alikuwa target kuchukua pesa zangu na kunidhulumu, kunilipisha kisasi ambaye nimekataa kulala na yeye, ishakuwa ashalipa, lakini uliandika statement siri. Chief Inspector Kimani, I salute you sir, thanks for the statement, kwa sababu vile tulikuwa hapo aliandika exactly chenye imefanyika kwa hiyo ofisi na nikaandika exactly chenye imefanyika kwa hiyo ofisi, ambaye statement yangu haikufika, imetolewa. Statement yangu imechomolewa, ikafurugwa furugwa, ikaandikwa vitu zingine, ukisoma hata unashangaa. So sir deputy, sir regional Mr. Gabriel Musau, umenifanyia, umenidhulumu sana, umenidhulumu sana, umenidhulumu sana kunishikashika matiti na kudili kazi na kunifukuza kwa ofisi yake. Hiyo siku mimi nikaenda kwa internal affairs. Hakuna kitu nimebelieve. Wakati nilienda internal affairs nilikuwa sikuwa nimebelieve deputy inspector general atasafanya kitendo chenye amefanya. Nikaenda on 29, 26 nimeenda kutupia regional a resignation letter pamoja na nikaenda Nairobi on 29.
Nikaenda nikafika, nikamanage kufika Saturday Internal Affairs, nikaenda nikapeana copy ya file, wakasoma, wakaona tu, wakasoma soma tu, wakasema hii kesi yako mbona iko straightforward. Mimi basi nika photocopy file nzima, nika launch complaint to the Office of Internal Affairs. Nika launch complaint, nikaacha, nikaandikiwa statement, nikamaliziwa, nikaambiwa Wednesday utajibiwa na Director of Internal Affairs. Nikarudi tu mimi the following day, nikakuja mpaka back to Mombasa. Wednesday nikaanza kusikia, nikaona barua iko kwa Gmail imeniandikia sasa ashajibu hiyo 20 hiyo Wednesday. It was like first Monday, it was first, alafu Tuesday tarehe 2, Wednesday tarehe 3, nikaona transfer ya Samir tarehe 2 mwezi wa pili, nikaona transfer yake imetoka, anaenda ameenda Pangani. Alafu sorry to say, ni wakati nilienda hiyo ofisi, wakati hao walikuwa wananiandikia statement, walikuwa wananiambia ati Samir Yunis alikuwa anatoka Kamukunji na alikuwa na cases na bado cases zako ziko kwa ofisi yao hasijaisha kudiliwa. Mimi tu nikamuuliza mwenye alikuwa anaandika statement yangu, nikamwambia alifanya nini, akaniambia amefanya ABCD, lakini kesi zake ziko namna hiyo because tuna deal tu hii yako tunajaribu, lakini itasafeli kwa sababu ABCD na godfather ya huyu ni fulani. Sasa mimi nikakuja, godfather ya Samir ni Deputy Inspector General. Samir alikuwa amedhulumu watu wengi sana Kamukunji. Alafu godfather yeye anakafa Samir. Samir akidhulumu mtu yote, hata kama polisi yoyote, Samir anapelekwa mahali mzuri. Huyo polisi ambaye amekorogeana na yeye akapelekwa mahali mbalimbali kama Kajiado nini mahali mbalimbali, lakini Samir aliletwa Nairobi tena wakati ameasana na mimi. Sasa alikuwa na makosa, akaletwa Pangani, the big city, yeye apelekwi. Saa Deputy Inspector General Samir alichukua pesa zangu 8000 na ukampa yeye powers ya kunidhulumu mpaka hiyo kiwango tumefika. Saa ukaenda ukatoa transfer yangu wakati tulikuwa tunadili kesi na umefeli kujua nini naendelea. Sana kulilia wewe Deputy Inspector General Mbugua, umelilisha watu wengi sana, na nakuomba, mimi nakuomba tafadhali saa, tafadhali, tafadhali saa, chenye umefanya haieleweki, chenye umefanya mkubwa haifanyi kitu kama hiyo, ni aibu. Unaharass, yani mtu anaharass police officer mwenzake, alafu una instead kujua ni nini imetendeka na wewe ni mkubwa, alafu unasaidia huyo mtu aumie. Polisi wangapi wameumia kwa sababu ya Samir? I'm not the one only, but I'm the one only one amejitokezea. Saa umenidhulumu sana, umemwambia hata achukue pesa zangu. You Deputy Inspector General Edwin Bukiwa, nafikiri ulimwambia yeye achukue pesa zangu kwa sababu nilirudishiwa pesa nusu instead kuongezeka, nikapewa 70,000. Ulisema hata wewe nimedab ile conclusion na recommendation ya inquiry file tumefungua, niko naye sahi na nitaweka tu mahali. Saa nakulilia sana, ni wewe umecause hiyo transfer yangu, ulicause na si yangu peke yake, umedhulumu watu wengi saa, na ukampa yeye powers ya kusimama kama mkubwa. Yeye akitaka kwenda mahali anataka anaenda. Yeye instead kupeleka yeye kupiga transfer akifanya mambo mabaya kama wale wengine wanapigwa Garissa, wewe unaleta yeye Mombasa, wengine unapeleka mbalimbali, alafu baadaye tena hawezi tulia kwa sababu hafikiri. Mwezi miwili ijaisha akaanza kufanya kitu kingine tena, kufanyia ofisa mwingine, alafu karudisha tena Pangani. It means that Na nini kama kuna mission anafanya police officers, kuna kitu anafanya na sijajua ni nini, lakini ile nimeinvestigate, nimechunguza Samir mahali anatoka, amedhulumu kwanza wanawake, akakuja kwangu. Mimi sitamficha kwa sababu siku zake zilizidi 40 na siku za mwizi ni 40, na tunakublame wewe saa, you are deputy inspector general, but umedhulumu sisi sana. Saa unapea mtu powers OCS, just OCS, alafu adhulumu wengine, alafu ni yeye ndo anapeleka watu transfer kama mkubwa. Hiyo rangi ni kidogo saa kukuja mpaka mahali huko. Faili yangu pia nimeandika, instead kufikia kwa Inspector General ikakufikia wewe. Kwa nini hujaachilia faili yangu iende kwa Inspector General? Hiyo kesi ilikuwa straightforward. Tuliandika sisi wane, tuliandika statement. Samir ako na pesa. Je, Samir anafanyia pesa yangu mpaka 4 months? Anafanyia nini 4 months? Mpaka 5 months anakuja kunirudishia pesa baadaye 70,000 instead of 80. Okay, I'm sorry to complain. Okay, sasa after that nikarudi kwa internal affairs. Internal affairs wakaandika barua wakaniambia letea regional commander. Eti hiyo barua nikaambiwa tena niende back to regional commander. Mimi sikuenda kwa regional commander, nilienda tu kwa sababu si nini matiti yangu ilishikwa shikwa na yeye na sita launch hiyo complaint, nilikuwa nangoja tu alafu ni launch baadaye, kwa sababu matiti nikienda ku launch nikisema regional amenishika matiti, nani atasikia hiyo kesi? Hakuna mtu anasikia. Kama pesa zangu sijapata ya matiti, je, kesi ya matiti ndio itaadiliwa? Na hiyo kesi nikienda kubuka hata polisi mgani ataandikiwa hadi hakuna. That's why sijaenda kureport. I'm just waiting the media to kuexplain vile imetendeka na kuambia chenye amefanya. Ni mkubwa, hastahili, ni babangu, naona aibu kwa sababu wakati alikuwa ananishika nikamwambia uff. Baadaye hata mahali utasikiza baadaye, hata hiyo recommendation file alikuwa anasema mimi nipanishiwe kwa sababu kutumia abusive language. No.